Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaonyesha mchango wa viongozi katika kukwamiza maendeleo ya jimbo la Sagamoyo. Kwanza ni kukata miti. Majoka amefungulia biashara ya ukataji miti, hali inayotishia kuzuka kwa ukame jimboni. Pili, feli kwa wanafunzi. Majoka amefungua shule ya Majoka in Majoka Academy ambapo hakuna mwanafunzi hata mmoja anafuzu kwa maana wanaruhusiwa dawa za kulevya shuleni. Hivyo dawa hizi kukiangamiza kizazi kijacho. Yaani tunaelezwa kuwa wanafunzi hawa wanaishia kuwa makabeji sababu ya kudungana sumu ya nyoka ambayo ni dawa za kulevya. Tatu ni kufunga soko. Majoka amefunga soko la Chapakazi, mahali ambapo serikali yake inategemea kodi, hivyo kujihini kodi ambayo angetumia kuimarisha uchumi jimboni. Kukopa. Majoka anategemea pesa kutoka mataifa ya magharibi na mashariki kufadhili mradi kuchonga kinyago cha babuye Ngao, hivyo kulisababishia jimbo deni la kulipa kwa miaka 100, ilhali mradi huu haukuwafaidi raia au hauwafaidi raia kwa vyovyote. Kutoa kibali cha kupika pombe haramu. Majoka ametoa kibali kwa wafuasi wake kama vile Mama Pima kupika pombe haramu, hivyo kuwasababisha vijana wengi kama vile Ngurumo kuhamia huko badala ya kuhusika katika shughuli za ujenzi wa taifa. Kubomoa vibanda. Majoka anabomoa vibanda vya wafanyikazi sokoni Chapakazi baada ya kulifunga soko hilo, hivyo kuwasababisha wengi wao kama Kobe na Boza kuhamia ulevini kwa maana hawana cha kufanya. Kuwaua wafanyikazi. Kampuni yake Majoka inawaua wafanyikazi ambao ni mhimili wa maendeleo ya kiuchumi wanapoandamana kupinga kupanda kwa bei ya chakula kwenye kiosk cha kampuni ya Majoka, hivyo kusababisha maandamano kuendelea badala ya kazi. Kuwaua wapinzani. Jimbo la Sagamoyo halijaendelea kisiasa sababu tangu lipate uhuru viongozi wametoka katika familia moja tu, na viongozi hawa wanaendeleza sera zinazofanana. Wanaojaribu kuleta upinzani ili kubadilisha hali kama hii, kama mpinzani wa Majoka Jabali anauliwa na Majoka. Na ni kuendeleza ukabila. Badala ya serikali ya Majoka kuwahimiza raia kuishi kwa umoja ili kuimarisha Sagamoyo kijamii, inasambaza vijikaratasi vinavyowataka watu kutoka kabila la kina Siti na Kobe kuhama Sagamoyo kwa madai kwamba Sagamoyo si kwao. Malipo duni. Serikali ya Majoka inawalipa wauguzi na walimu mshahara duni, hali inayowasababisha kugoma na kuandamana, hivyo kuzorotesha hali katika sekta ya afya na elimu. Sherehe za uhuru. Majoka anatangaza mwezi mzima wa kusherehekea uhuru wa Sagamoyo bila kuona kuwa kufanya hivyo ni kulemaza maendeleo.
ya kiuchumi jimboni, kwa maana wafanyikazi hawangeenda kazini, hivyo kunyima serikali kodi ya kuimarisha uchumi jimboni. Vyombo vya habari. Majoka anavinyima vyombo vya habari mwanya wa kuwafahamisha yanayojiri jimboni kwa kuvifunga. Yaani Majoka ananyima vyombo vya habari mwanya wa kufahamisha raia yanayojiri jimboni kwa kuvifunga vyombo hivi. Mfano, anafunga runinga ya Mzalendo kwa kupeperusha maandamano yaliyotokea sokoni. Tafadhali niongezee hoja zaidi pale chini na unielezee video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.